Tutampa nguvu na mama wetu Samia Suluhu Hassan. Yaani nampongeza sana huyu mama wetu, ametuweka sehemu pazuri sana. Yaani ametutoa kwenye sijui nisemeje. Yaani leo nina furaha sana nikiwakuta hapa eti hii barabara inatengenezwa. Yaani nina furaha.
Shukuru Mheshimiwa mbunge wetu Jafari Wambura Chege na kumpongeza sana kwa hatua hii, kwa sababu kwa ushirikiano wake yeye na diwani wetu wa kata kupitia Chama cha Mapinduzi mpaka serikali kuu, ndio maana leo hii tunapata barabara hii. Barabara hii kwa eneo letu hili ni muhimu sana, kwanza kiuchumi, kisiasa na hata kijamii. Watu tulikuwa tunapata shida kwenda Kogaja hapa, kuna kituo chetu cha uhamiaji pale, unazunguka Changuge, unazunguka Ratia, lakini kupitia barabara hii hakika sisi wananchi wa kata ya Kitembe tutanufaika kwa mambo mengi mengi. Jamii, kuna kilimo kinafanyika katika kata ya Goribe. Wananchi wanafanya, wafanyabiashara wanapata shida wanapotoa mazao kule kuleta huku, na wenyeji wa kule wanatoa viazi huku kuleta kupeleka kule, ilikuwa ni shida. Kwa hiyo kupitia viongozi wetu hawa ambao nimekwisha kuwataja, kwa kweli tutanufaika sana kata ya Kitembe. Lakini pia shughuli hizi zinafanyika chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli kazi yake kwa nchi nzima inaonekana. Sisemei kata ya Kitembe tu, mama yule anafanya kazi, na ndio maana ninaposimama hapa pamoja na pongezi zote, lakini nimwombee sana, nimwombee kwa Watanzania.
Kwa majina naitwa Rose John Manyata. Mimi ni mwenyekiti UW kata Kitembe. Kwanza kabisa namshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuwezesha sisi wanawake kukaa tena tunajisikia tu vizuri. Zamani tulikuwa tunahangaikia mabarabara, lakini kwa sasa hivi tumepata barabara, tunatembea sehemu nzuri, pamoja na watoto wetu pia wanapata njia ya kuenda shuleni. Na zaidi na zaidi tena tunamshukuru mbunge wetu Jafari Chege kwa juhudi zake alivyofanya, ametuletea barabara mpaka sasa inaendelea kutengenezwa.
Mimi kwa majina naitwa Peter Wurjawinga, katibu wa CCM kata ya Kitembe. Hii barabara tumeiomba kwa muda mrefu, takriban mlengo mitatu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kufikia muda huu tumefaulu kuipata kwa sababu ni mlio ya wananchi wa kata ya Kitembe kwa muda mrefu, na hii barabara itatunufaisha kwa mambo mengi. Kwanza, hii barabara itatunufaisha kwa sababu ya kilimo cha viazi ambayo wanunuzi wake wengi wanatoka Sirari, lakini walikuwa wanakoswa kufika katika kata hii kuchukua viazi ambayo tunailima kwa sababu ya barabara. Tumefaulu kupata barabara hii na hii kilimo chetu kitakwenda mbele ili tupate faida kwa wananchi. Pili, hii barabara inatuunganisha na nchi yetu ya jirani ikipitia migration ya Kugaja.
Wakati wa awali tulikuwa natoka kata Kitembe kwenda kata Goribe, tunakuwa tutumia nauli shilingi 10,000 kutoka kata Kitembe kutoka Roche mpaka Panyako ni kama shilingi 10,000. Lakini manufaa ya barabara hii sasa tutatumia shilingi 4,000 kutoka eneo kata Kitembe kwenda kata Goribe. Ina maana wananchi wamepata faida kidogo, nauli imepungua, sasa watakuwa na usafiri unaoeleweka sasa. Barabara hii ina miaka zaidi takriban tangia nizaliwe. Nasikia barabara ya kwenda Goribe kila Goribe kwenda Goribe Lwanda Simbiri ilikuwa haijatengenezwa. Lakini awamu hii tuliingia kwenye mamlaka na mbunge wetu Jafari Wambura Chege na Mama Samia sasa ameona kipaumbele kwa barabara ya Lwanda Simbiri Goribe lazima itengenezwe, na ishukuru serikali kwa kuiona hiyo, kwa sababu kila kukicha wananchi wa Lwanda Simbiri wanasema kwamba hii barabara ni ya kampeni. Ikifika wakati kampeni barabara yenu itatobolewa. Ikifika kila kampeni barabara itatobolewa. Lakini kwa mwaka huu sasa hadi ni deni. Aliahidi mbunge, nikaahidi na mimi na Rais Mama Samia alisikia kwamba wameahidi vitu hivyo katika kijiji cha Lwanda, kijiji cha Sakawa, na mpaka leo hii naongea wameshatoboa barabara, barabara inapitika. Najua greda iko site itafanya kazi ndani ya wiki moja inayokuja.
Kwa jina naitwa Kevin Owigo kutoka Lwanda Simbiri. Hii barabara inatusaidia kwa usafiri, kwa kwenda Kogaja, Hadi Bugire huko Nyamasanda. Tunampongeza mbunge wetu kwa kazi ambayo amefanya na rais wetu Mama Samia tunampongeza sana. Mimi kura yangu zote italala kwa CCM.
Naitwa Ford Oginga, mkazi wa Roche. Kwa hii barabara imetusumbua sana tangia mimi nizaliwe mpaka hadi leo sijaona umuhimu wa hii barabara. Hadi leo nashukuru nikiwa nimewakuta hapa mbunge wetu Jafari Wambura Chege, yani nina furaha sana, na tena namuomba yani atembee ndani ya Rorya kwa ujumla, sasa maeneo ya huku chini kuelekea nani kata ya Roche, kuna barabara ambayo inatusaidia sana kwenda nani Kirongwe, inatusumbua mpaka sasa hivi imejaza maji, hakuna kupita, yaani tunahangaika sana. Sasa tunamuomba yani atusaidie sana sana sana, sasa kipindi cha kuelekea kwenye kampeni, yani tunaomba tutampigia kura kwa heshima na taadhima zote, tutampa nguvu na mama wetu Samia Suluhu Hassan. Yani nampongeza sana huyu mama wetu, ametuweka sehemu pazuri sana, yani ametutoa kwenye sijui nisemeje. Yani leo nina furaha sana nikiwakuta hapa eti hii barabara inatengenezwa, yani nina furaha.
Kwa majina naitwa Jafari Wambura Chege, ni mbunge wa jimbo la Rorya. Leo tumepata nafasi ya kudhuru kukagua barabara ambayo imeanza kutengenezwa na mkandarasi, barabara ya kutoka Lwanda Simbili kuunganisha na Panyako kwa maana kata ya Kitembe na kata ya Goribe. Barabara hii ina kilomita 4 na kimsingi kutoka tumeingia wakati tunaomba kura 2020 kama Chama cha Mapinduzi, ni moja ya changamoto ambayo wananchi wa kata hii pamoja na wananchi wa kata ya Goribe walikuwa wanaziomba na kusisitiza sana. Kwa mimi kama mbunge tukaamua kulichukua kama chama kuona namna ambavyo tutaweza tukalitafutia fedha ili angalau barabara hii iweze kutobolewa na kuwasaidia wananchi. Kipekee nichukue nafasi kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuona ni sehemu katika barabara za mapendekezo ambazo tumeziomba kuzitoboa ndani ya wilaya ya Rorya kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu kupunguza gharama kuunganisha kati ya kata na kata, hakusita kutupa fedha, na leo hii barabara hii imetengewa fedha zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya kuhakikisha inatobolewa kuunganisha kata hizi mbili, kwa maana kata hii ya Kitembe na kata ya Goribe. Kwa hiyo kipekee kabisa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Rorya nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupa fedha angalau kuweka na kuweza kutimiza ahadi ambazo tuliahidi kama Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, barabara hii umuhimu wake ni kwamba kabla ya kutobolewa barabara hii, mwananchi alikuwa anatoka Panyako ili aweze kufika Lwanda Simbili eneo hili alilopo, ilikuwa inamzunguka atoke Panyako aende mpaka Ratia ni kilomita 4, atoke Ratia kuja Mariwa ni kilomita 4, na ili aje mpaka Lwanda Simbili maana yake alikuwa anaunganisha kilomita zingine 2. Kwa zaidi ya kilomita 10 zilikuwa zinatumika ili mtu afike eneo hili la Lwanda Simbili. Lakini leo kwa umuhimu wa barabara hii sasa tutaona kwamba mwananchi anatoka Kibaoni hapa Lwanda Simbili kwenda Panyako anatumia kilomita 4 peke yake. Gharama ambazo wananchi wetu hawa maskini walikuwa wanatumia wakati huo bodaboda kwa kuzunguka kote huko sio chini ya shilingi 10,000 mpaka 15,000, kwa maana kwamba kutoka Panyako mpaka ili aweze kufika Lwanda Simbili. Leo tunaenda kumpunguzia gharama mwananchi huyu kwa kutumia si chini ya shilingi 5,000, kwa maana kutoka eneo hili la Lwanda Simbili mpaka Panyako kata Goribe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba umuhimu wa barabara hii inakwenda pia kumkwamua na kumsaidia mwananchi kwenye uchumi wake wa kawaida kwa fedha alizokuwa anatumia kupata mahitaji ya kawaida. Tunatambua kwamba wenzetu wa maeneo haya ili wapate huduma kwa mfano za customer walikuwa wanatakiwa waende Kogaja. Kwa maana hiyo kwamba kama mtu anataka huduma ya customer kule leo hii atatumia shilingi 5,000 badala ya kutumia shilingi 10,000 mpaka 15,000 kwenda kupata huduma ya kimsingi ambayo ni haki yake. Nje ya hapo inakwenda pia kuwasaidia wananchi kwenye uchumi, kwa sababu eneo hili la Mariwa ambalo barabara hii inaelekea ndipo kuna soko linalotuunganisha maeneo haya kwa maana kata mbili. Leo wenzetu wanapolima viazi na mazao mengine eneo la kata la Goribe kwa maana Panyako, angalia kama alikuwa anahitaji kusafirisha kwa usafiri wa gari, alikuwa ni lazima asafirishe umbali huo wa kilomita 10. Leo kwa kutoboa barabara hii atatembea kilomita 4 kufikisha bidhaa zake. Moja, itapunguza gharama kwa maana bei ya kawaida ambayo alikuwa anaenda kumuuzia mwananchi, lakini pia na yule mwananchi alikuwa anauza itamtia ari na nguvu mpya kuona kwamba hata nikilima nina uhakika wa soko, kwa sababu miundombinu ya barabara ya kunifikisha sokoni ipo. Kwa hiyo kwa faida hizi mbili kiukweli tunamshukuru sana Dr. Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya wananchi tunaendelea kumwombea ili angalau na sisi kama wananchi wa Rorya itakapofika 2025 deni pekee ambalo tutakuwa tumebakiza hasa wananchi wa Kitembe, na mimi ndo kazi yangu kama mbunge kuwaomba wananchi wa kata ya Kitembe na wananchi kata ya Goribe na maeneo yote ambayo watanufaika na barabara hii, tumlipe rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumpa kura nyingi ili angalau na yeye ajisikie kama sehemu, kwa sababu barabara hii ukiwasikia wananchi wanavyosema imeombwa zaidi ya miaka 10, 15 mpaka 30, wengine walikuwa wanaizungumza. Leo yeye kwa miaka yake mitatu Amesikia kilio cha wananchi wa Rorya, ameleta fedha na maelekezo ya kutoboa barabara nchi nzima, ametoa fedha na maeneo haya sasa unaweza ukaona kwamba barabara hii inakwenda kutoboa. Kwa kipekee kabisa tunamshukuru sana kwa moyo huu alioonesha na tunamuombea sana. Na sisi tunamwahidi kama wananchi wa Rorya, kwa maana vijana na mimi kama mbunge na wananchi, kwamba itakapofika 2025 kazi yetu kubwa sisi ni kumlipa na kuhakikisha angalau sisi tunatimiza wajibu wetu kama wananchi kwa kumpa kura nyingi, ili angalau iwe ndo sehemu pekee ya kuweza kumlipa kile ambacho amefanya. Mwisho nichukue nafasi kuwaomba sasa watu wa TARURA, kwa kuwa barabara hii tumeona leo wameanza, kandarasi ameanza kutoboa. Wananchi wanachohitaji ni kukamilika kwa haraka ili waweze kuona manufaa hayo. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwaomba watu wa TARURA kwanza waongeze kasi ili angalau barabara hii iweze kukamilika kwa wakati, ili wananchi haya tunayosema na haya mazuri tunayozungumza waanze kuyaona.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.